Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa leo tutapiga story na mkali fulani anaitwa Bunge tokea Bingote Music. So kikubwa tu ni kukumbusha tu kwamba unayo nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kusubscribe channel yetu ya Alexander TV Online kwa ajili ya kupata matukio makali ambayo yana trend hapa kwetu. So kikubwa tu twende sambamba. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mishe fresh.
Fresh.
Unaitwa Bunge. Why Bunge?
Ha, Bunge, yani mimi ndo natazama mziki hapa kempu.
Oh yeah, wewe ndo unatazama mziki.
Yeah.
Ndio maana umekuja na jina la Bunge.
Kabisa.
Oh yeah. Ah, hivi ni nani ambaye alikubatiza jina kama hilo?
Alinipa hilo jina mamangu.
Mama yako.
Yeah.
Okay.
Yani mamangu ndo nipaisha hilo jina.
Oh yeah. Poa, kwanza tuzungumzie kifupi kwanza kuhusiana na historia ya Bingote Music. Bingote Music ilianzaje?
Bingote Music yani nani zamani tulikuwa tunaitwa First Music, tukavunja First, tukawa tunaitwa Bingote Music.
Okay.
Mpaka sasa ni Bingote Music.
Yeah, wewe ndo CEO.
Mimi sio CEO.
Wewe sio CEO.
Yeah.
So kwanza jina Bingote, kwa nini ulikuja na jina Bingote?
Bingote tulitia Bingote yani kutokana na ukali wa ule nyama, yani ule nyama na nguvu sana.
Yeah.
Kabidi tutie ile jina kwa sababu na sisi tuna ukali kama wa Bingote. Yeah.
Okay. Poa. Kuhusiana kwanza na kundi la Bingote. Katika upande wa mwanzoni kabisa tuzungumzie huko. Ulianza pamoja na kundi au ulikuja kujoin katikati?
Nilianza na kundi.
Ulianza?
Yeah.
Poa. Hivi wewe binafsi ulijionaje kuwa na kipaji?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuimba sana tena sana. Yo madha akaniambia kwamba mwanangu testi kwanza kuimba, nikaanzana na kuimba. Yo mpaka sasa nikajitambua na kipaji.
Okay.
Yeah.
Poa. Hivi tokea uingie katika mziki, umegundua katika mziki wa hapa nyumbani kwetu, una issue gani ambayo ni kama vile changamoto upande wako?
Changamoto nyingi sana yani kuhusu sponsor, yani wa manager.
Oh yeah.
Okay. Yani ukipata manager ambaye hajui kazi, yani hapo ndo na cost sana. Yeah, ndo changamoto ya kwanza.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, unapozungumzia meneja ambaye anajua kazi, ambaye haijui kazi, nizungumze hivyo. Unataka kumaanisha nini? Kuna mameneja ambao wanafanya kwa ajili ya kufanya tu, so hawajui kazi au vipi?
Ya, kuna sponsor anaweza akawa anafikiri demu wake, akatafuta watu, mwanangu tunga ngoma fulani, akatunga ngoma kuhusu demu. Ya, ukipiga tu video tu jamaa anajikata.
Okay.
Ya, ndo hivyo.
Oh yeah.
Ya.
Ishawahi kutokea kwa upande wenu hiyo?
Imesha kutokea.
Mara kwa mara?
Mara moja tu.
Mara moja.
Yeah.
So katika upande wa Bingote Music, kipindi hiki ambacho mmeshaanza, kwa sasa mna ngoma ngapi?
Kwa sasa ni tuna ngoma nyingi sana, tena sana. Yeah.
Kwa sababu kuna ngoma ambayo mimi nataka niizungumzie kidogo. Kuna ile ngoma ya Epembwe. Ni Epembwe?
Epembwe kabisa.
Yes. Epembwe, ile idea ya Epembwe mpaka kucheza, alafu mtu mmoja akacheza kama vile ni mlemavu. Ile idea ilitokana na nini?
Yaani ile idea, si unajua si Bingote tuna idea kali sana tena sana. Yaani idea ambazo tunazopiga, yani tunataka tupige idea ambazo zipo tofauti na wengine mkempu.
Oh yeah.
Yeah, ndio hivyo, ndio maana tulipiga ile idea ya Epembwe. Yeah.
Alafu akawa anaonyesha kuwa anampenda sana yule yule, ndo amejifia pale pale.
Yeah, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
So ni for sure yule mshikaji ni mlemavu au ilikuwa ni maigizo tu?
So mlemavu, ilikuwa igizo tu.
So akawa ametumia ile baskeli.
Yeah, ndio hivyo, inabidi tufanye vile tu. Yeah.
E bana, nikukumbusha tu kwamba ngoma ya Epembwe inapatikana katika channel ya Bingote Music pale YouTube, unaweza ukaipata na utamuona mshikaji amecheza kwenye wheelchair, ile pale ambayo inahusika sana kwa watu wenye mahitaji maalum. I just want to mean walemavu, kitu kama hicho. E bana, kama kawa tunapiga story na Bunge tokea Bingote Music. So asante sana kwa sababu bado uko pamoja nasi. Mimi naitwa PI, tuko na Pichen behind the camera. Mzee baba, kwa upande wako unatathminije mziki wetu hapa nyumbani?
Mziki wa kempu yani upo vizuri tena sana. Japokuwa tu na Wasanii yani tunajikosti.
Oh yeah.
Yeah. Tunajikosti kivipi? Unakuta ukiwa umeshakuwa na jina ndo umeshaanza kujiona doni. Yani hicho kitu yani kinaturudisha nyuma sana tena sana.
Oh yeah.
Yeah. Yani ndo hivyo.
So tukija katika uhalisia wa mziki hapa nyumbani, wewe unafikiri nini ambacho kinaweza kikawa kizuri endapo watu wakikifanya kinaweza kikapushi mziki wetu?
Yani kizuri hapo inabidi yani tusiwe tunafanyaje? Tusiwe tunashiba. Yani kushiba kivipi? Mtu unaweza kasema kwamba nimetrendi kama vile Follow, kama vile Nyago na wengine kadhalika. Ya, akisema kwamba eti nimemaliza. Hapa ni kama nyumbani.
Yeah.
Ya, so, anaweza kasema kama ametrendi, hapana. Haja trendi kwa sababu anajulikana tu nyumbani tu.
Yeah.
Ya. Yani kusema kwamba mmetrendi kama vile ngoma imepigwa Dar es Salaam sijui wapi, yani nje ya kempu.
Okay.
Hapo ndo anaweza akasema kwamba nimetrendi.
So wasivimbe.
Ya, ndo hivyo.
Lakini ushawahi kugundua washikaji hawa waga wanavimba, wanalewa sifa?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Yeah, vipi?
Fresh.
Ushawahi kudadisi vitu baadhi ukagundua kuwa labda kuna uwezekano wakawa wanalewa sifa hivi?
Mimi sio kwamba unajua bubu onge kupitia mdomo mbala anaonyesha vitendo. Kivipi? Mfano ni wengi tu kama kina nani Nyago, akina Follow na wengine kadhalika. Ya, ijapokuwa nasikika lakini sio kama awali. Yaani hicho kitu ndo kinachotufelisha mkempu.
Oh yeah.
Okay, unakuta watu tunazungukia tu sehemu moja. Nikitoa tu ngoma mfano nimetrendi, usiishie tu kufikiria hapa. Yaani panua akili, ndio hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
So ungekuwa nafasi ya mshauri wa Follow, haraka haraka ungemwambia abadili nini kwenye mziki wake?
Kwenye mziki? Bro, mimi sina chochote cha kumshauri. Ila tofauti ya kusema kwamba aendelee tu na kufanya tu kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Asige wengine, yani ajitoe kwenye ile hali yani ya kujinadi au kujiona. Ijapokuwa suna Ya, unajua umkempu mziki sio fulani ameimba hivi ni mjibu hivi na hivi, hapana.
Mabega.
Fikiria kwanza kuhusu vya kwako, mimi nitatusua wapi? Si unajua hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani kabisa, haja trendi. Unaona? Kwa hiyo atajisikia raha akisikia ngoma inapigwa sijui Nigeria na kwingine huko. Yeah.
Okay.
Yeah.
So tukija katika msimu huu hapa wa tuzo, mpaka sasa hivi tuzo ni kama vile bado zimekaa masikioni mwa watu kwa muda fulani, niseme hivyo. So tuchukulie mfano wewe ni meneja wa ile taasisi ambayo inatoa tuzo. Kwa upande wako ungempa nani percent za juu katika uimbaji hapa nyumbani?
Yani mimi hapo siwezi kajua. Na kwa sababu mimi sio kipenzi sana wa kufuatilia ngoma za mkempo. Ijapokuwa waga natazama baadhi. Yeah, waga nafikiria sijui mambo mbalimbali huko, ila nitusue. Si unajua hapa ni kambini na hapa ni nyumbani.
Yeah.
Yeah. Ndio hivyo bro.
So ukizingatia katika hilo, ila mziki wa msanii gani ambaye waga kidogo kama unauelewa hivi?
Mziki wa msanii yani mkempo ambaye namuelewa sana. Yeah, ni P-Boy.
P-Boy.
Yeah, P-Boy ndo ambaye namuelewa.
Ndo mtu mmoja ambaye shavu lako waga linaenda kwake.
Namuelewa kihivyo lakini sio sana.
Sio sana.
Yeah.
Okay. Poa. Kwa upande wa Bingûte Music, unafikiri utofauti wenu na bendi zingine za mziki uko wapi?
Cha kwanza kwenye kutunga na cha pili kwenye ubora wa sauti.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa Bingûte Music wana melody kali ambazo hatuwezi tukalinganisha na makundi mengine.
Ya, melody tunayo tena kali sana.
Oh yeah.
Tunayo kabisa.
Poa. Anyway, mmejipangaje kwa ajili ya kutusua katika mazingira haya yetu?
Yaani tunavyoviandaa ni vingi sana. Kuna ngoma ambazo tumeshatoa lakini hatujaposti. Tayari tumesharekodi kila kitu.
Okay.
Yaani nasi tukitoa, yani tukitoa tukiachia zimoja ngoma kama zitakuwa tatu au mbili. Yaani lazima.
Oh yeah.
Yeah. Lakini mkempu tayari tumeshateka kidogo.
Yeah. Kidogo yani inaonekana.
Yeah. Kidogo.
Wewe unaita kidogo, mimi naona pakubwa. Mimi naona pakubwa.
Okay, tuseme tu pakubwa. Oh, ndio hivyo bro.
Oh yeah. So kwa sasa hivi Bingûte Music wana wasanii wangapi?
Bingûte Music kwa sasa tumebaki mtu tatu. Dume mbili, dike moja.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, unaweza kutaja kwa majina?
Yeah, kuna Swaga M, kuna Simon Bunge, kuna Mr. Mira au Miss Mira.
Miss Mira.
Yeah.
Miss Mira ni wa kwenu?
Ni wa kwetu kabisa.
Okay.
Yeah.
Maana kuna video fulani ambayo niliiona ni ya Danger Music featuring Emoda, aliweza kuhusika mle ndani katika video.
Ya kwanza tushangaa sana mwanamke kuimba mule. Tulivyomuuliza akasema aloimba ni mwingine, kwa hiyo mimi nilienda kuperform.
Yeah, nilimuona kwenye video.
Kamwambia kwa nini nilifanya vile? Yaani alisema kwamba ajui, alikuwa ajui, kwa hiyo akaomba msamaha, ikabidi aishie pale.
Oh yeah.
Yeah.
Ebane, kama kawa kwa time kama hii hapa niseme asante kwa sababu bado uko pamoja nasi mpaka muda huu hapa. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Bunge. Mzee baba, waambie mashabiki neno la mwisho ambalo unaweza kawaahidi kama vile watarajie nini?
Mashabiki. Ni sio kwamba kuna ngoma tena, ni ngoma kali kali kali.
Bonge moja la hits.
Yani ukisikia mwanangu, yani raha mpaka basi.
Oh yeah.
Hiyo ngoma ni ngoma ya mwaka mpya. Yani ngoma nzuri sana tena sana. Okay, tukutane Jumamosi.
Okay.
Jumamosi saa 3 tunachia ngoma.
Tarehe 31.
Ya, ndio hivyo.
Oh yeah.
Ah.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Sina la ziada katika kupiga story na Bunge tokea Bingùtè Music. Anakuambia kuwa stay tuned muda wowote, kaa karibu na channel yao ya Bingùtè Music kwa sababu tayari kuna premiere ambayo itakuwa out tarehe 31 ambayo ni Jumamosi. Kikubwa tu ungana nasi muda wowote ule. Hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like na comment, lakini pia ushare kwa wana katika social media. Mimi naitwa PI, tuko na picha behind the camera. Bye bye. Alexander TV for professional update.